Bwato TV, Bwato TV, Bwato TV en direct. Bwato TV en direct, Michel Menge en direct. Bon, tuko tunawapatia info kila siku, mais tutachange programme kidogo. Tunapapatia info 3 fois par semaine, non, 4 fois par semaine. Excusez. Tunaanza fanya off 2 jours. Donc juu Michel Menge kuna kakazi kangine kidogo kwenye kanta kumukuia hapa, mais atakala wapatia 4 jours ya info. Donc weekdays Michel Menge atakuwa mpe busy, mais atakuwa wapatia surtout ma weekend kuanzia jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Bon, jeudi haiko weekend, kuanzia vendredi, samedi, mais tutakamata na jeudi na kama utakuwa possibilité, kama uko bitu ya urgence ya kusema, tutapata hata mu 5 jours yote au 4 jours, mais kasike tukatabadilika kidogo ndio kuwapatia ma info. Hapo tuko en direct na Bwato TV. Bo, unaya mwe peke kwanza Bwato TV ni kuanza kusalimia ba mama mwe peke mnajua. Niko nasalimia ba mama mbele, après vile tunapita ku kipindi, tuko na 5 minutes au dakika ngapi ya kusalimia ba mama. Ndio maana tunawaambia kama uko na message unapenda kupisha ku Bwato TV, contacter directeur wa Bwato TV, contacter directeur wa Bwato TV, mukamata appointment, uite in line, upite hapa ku Bwato TV bakusikie. Kutakuwa kipindi kingine tutakuwa tunatafuta, tutakuwa tunabambia mko mnaleta minute, 2 minutes audio, hapana 2 minutes. Hii ni minute ya audio zitambuke, tutakuwa tunatia hapa kama tunafanya émission, tunatia hapa batu basikie unasema nini. 2 minutes zitambuke. Hii ni minute ya 2 minutes. Unaleta audio yako, batu tunapitisha hapa, unasema kitu unataka kuongelea, batu basikie unataka kusema nini. Ile ndio programu ya Bwato TV, na Bwato TV atabambia ile ma siku ya audio itakuwa siku gani, siku ya kutaka kupita direct en direct na Bwato TV itakuwa siku gani. Kama uko na telefoni unaita, tuita ile programu itakuwa njo votre réaction, vos réactions, votre réaction. Donc itakuwa tunasema siku fulani, saa fulani, Michel Menge atakuwa in line, atabapatia namba ya ofisi, mnakuwa mnapiga simu, mnakuwa mnasema kila mtu shida au furaha yenye iko nayo, kitu yenye aendekake, selon nchi yetu ya Kongo, selon dunia mzima, kwenye unaishi, kama unaishi Canada, kama Australia, hali ya maisha iko namna gani, unataka nini? Michel Menge kwa sababu vile shangazi unipe ushauri. Kama kuna problème fulani unataka Michel Menge akusaidie, atakusaidia kukwambia fanya fanya hivi, utapata solution. Tutabambia ile vipindi tutaipanga baadaye. Tunapenda kama Michel Menge aanze kile kazi kunapenda kufanya, wakati yenyewe ataanza ile kazi tutapanga sa horaire ya kila kitu. Ile njo Michel Menge anataka abaambie, sababu Michel Menge ni mtu wa kubapatia info.
Kwa wakati unataka utapata info kwa Michel Menge. Bwato TV en direct, Michel Menge en direct. Ile njo habari yenye Michel Menge kwa nawaambia, tunapita mkipindi atabaletea horaire ya kila mtu kuko na lazima ya audio. Mnatia maaudio yenu isitambuke 2 minutes. Unatia audio, Michel Menge anafungula siku ya maaudio, tunafungula tablet iko hapa. Tunafungula hapa tablet, tunaklike maaudio yenu inaanza kupita direct hapa ku chaîne yetu, tunaunganisha kunani ku mixer, sauti inapanda, kila mtu asikie ulisema nini. Tabapatia ile siku ile programme, tabapatia siku ya kureagir en direct ku telefone. Kama kuna ya kuongea, unatia appointment na Michel Menge. Unaweza kukutanisha hata bawili au batatu ku telefone limoya, huyu yuko naita huku, yuko naongea huku, mnafanya discussion kama kila mtu opinion yake, kama politique, kama culture, kama nini. Tunakuwa tunaongea ile modèle ya vile ukikuwa Kongo, ukikuwa wapi, tunafanya Zoom ku chaîne yetu ya Bwato TV, bakusikie. Tachele vipindi yote itakuwa kama uko mtu wa Mungu wa kanisa, utakuwa hapa kusema mambo yako ya dini, Michel Menge atakusikia. Asante sana. Tanisikize Michel Menge kwa kagripe kidogo. Asante sana. Bwato TV en direct. Ya kwanza naanza salamu yangu ya furaha, sikukuu ya wamama, kwa dada yangu Jacqueline. Jacqueline anaishi, dada yangu anaishi hapo Illinois. Namsalimia ku Bwato TV. Mama Gloria, nakusalimia dada yangu hapo Illinois. Narusha salamu yangu hapo Burundi, Bujumbura, mke wa Papa Mutima, Jean Mutima, Jean Le Sage. Tunasalimia mke wako hapa ku Bwato TV. Tunasalimia mke wa Papa Professeur pale Bukavu, anaitwa jina ya Kizinda. Tunakusalimia. Asante sana, bila kusahau Mutamba Mokolo, salamu yake inakuwa toujours à la une. Programme utafanya wewe siku utapenda kupitisha vitu yako en ligne, utaita Michel Menge, unaongea mambo yako unataka hapa sikukuu ya bamama, tunakuprépare. Dada Elizabeth Mupenda, wewe ushakuwa déjà kwa appointment yako ya kwanza ya kuita ku Bwato TV uongee mambo yako nataka kuhusu sikukuu ya bamama ya le 8 mars. Na hii mwezi yote ni le 8 mars, ni mars tu. Donc hii mwezi yote ni mwezi ya bamama tu. Kila mtu anataka kusemea, utasemea tu. Kwa hii mwezi tuko mwayo ya mars. Donc iko sikukuu ya bamama, iko siku ya kuchokoza bamama, iko mwezi ya kukwaza bamama. Nibambia tena Michel Menge, mtu mwenye ana respect kwa kwanza ni mwanamke. Na nilisalimia tena bibi wa kakaangu Kabubi Justin, kumbi alikuwa na msiba, na pole, tunampatia na pole, nilikuwa sijue, pole kwa msiba kufisha babake kule kwetu Afrika, tunampatia pole. En tout cas, Bwato TV inawapenda sana batu yote benye bayapata salamu yabo ku Bwato TV. Bwato TV kwa hapa mwezi mzima mutapata tu salamu yenu. Bon, ni profite kwa kusalimia, hata iko pia haiko siku ya bamama, nisalimia hata banaume pia kidogo, mais ile inakuwa ni kuperturber, mais haiko siku ya bababa. Nasalimia tu mtu mmoja nake Jean Mwaninga, tu yeye iko single. Jean Mwaninga Kisangani, nakusalimia.
Hapa huko en direct, niko direct na Bwato TV, watu wote wanasikia. Jean Mwaninga anasalimiwa mbele ya micro ya Bwato TV. Tunarudia tena tunasalimia dada Sophie pale mu niveau ya Bukavu BKV, tunakusalimia pale dada. Tunasalimia Papa Kumpa la Machine, muke wa Papa Kumpa la Machine, Madame Kumpa la mwana msongeaka ugali. Tunakusalimia mama na batoto yote. Hapa ni Michel Menge mbele ya chaîne yetu ya Bwato TV. Na ule ndio anafunga kwa siku ya leo. Tunapita na kipindi yetu leo, hatuongelea mambo ya politiki. Tunasubiri cessez-le-feu, ndio habari nyiko kule Kongo. Tunasubiri cessez-le-feu ifanyiwe, tuangalie résultat kwa naye ba militaire burundais banashuka mu niveau ya aéroport ya Goma, ndio kwenda kuleta fujo, kuleta amani kule ku Ouest. Président Tshisekedi angekuwa na nia ya kumaliza hii vita mapema, bali ndio angeno kamata ba Burundais bake bamalize ile fujo. Juu ba Burundais ni batu benye banayua, balienda kumaliza fujo Msomali. Ni bajirani, mais tuko nabo jirani mzuri. Bale ndio bangekuya kumaliza ile fujo. Maya anakuya kubaleta nyuma, lakini hayakuwa retard. Mimi na yako nyumba atakuwa résultat itakuwa mzuri. Bale bakokea na nia mubaya, banakuya na nia ya kusema gisi kwetu kuna kwa adage mwana anasema wakogele nti Kongo. Inasema nini? Mutu kama unaanguka mumai, sa visi Jésus Christ benda kumuita, akamwambia, "Hey, Yesu, dimanche ulisema watumikaki. Sasa kama mbuzi yako inaanguka mule mushimo, eske unaweza kuitoa?" Yesu akasemaka, "Ndio. Kama mtoto wako anaanguka mushimo au mbuzi, unapasha kuisauver hata dimanche." Ndio adage inasema wakogele nti Kongole. Inasema nini? Mtu mwenye atakusauver kushida, kama uko munaanguka mumai, ango yake kutosha nguo hivi, avule nguo njoo aingie mumai hivi, oh, nguo yangu ishilobana, hapana. Anateremka na nguo ndani ya mai kwenda kukulopola. Na leo mnasikia kuko jamaa mmoja alitajirika Tanzania, avion iliangukaka mumai, alikuwa pêcheur tu, akashuka kwenda kubomola, kufungula mlango ya avion. Batu bakachomoka, bamoja bakaanza kuogelea na bangine akasauver. Leo le petit ko millionnaire, gouvernement Tanzania ilimpatia franka na kumpatia kazi. Aliacha kazi ya uvuvi alikuwa anafanya, akakuwa utajiri. Ndio leo mutu wote mweko afuata Bwato TV, usitupe kitumaini. Kama siku yako hayafika, hayafika tu. Kama siku yako hayafika, hayafika tu. Donc, mtu anatembeaka na utajiri yake na umasikini yake. Kila siku yenye Mungu anataka utajirika, utatajirika tu. Kuko ngine jamaa alikuwa Mamadou, ilikuwa 3 years ago, miaka 3 inaisha, miaka 4, miaka 3. Alitokea, excusez. Alitokea nani, Mali. Alikuyaka, aliingia France, akakuya tu ngundere, ngunda, ndio wanaitaka ile ngunda. Leo niko penda kubongelea juu ya hali ya maisha gisi iko. Na mtu wote usizarau mwenzako kama ona kitu. Kama mwenzako ana kitu usimunéglige. Juu siku yenyewe ataanza kukua kesho. Ana leo ana kitu, kesho anakuwa tajiri kukuzidia. Haiko juu kuna quelque chose unaanza négliger batu yote. Oh, mie ya mokolo, oh, nini? Bakupigake mikono. Haiko mzuri. Mamadou ni mu Mali. Alitokaka Mali, akakuya France.
Akakaribishwa na ndugu moya tu, kaka yake akamkaribisha kaka tu, kosa kaka tu wa famille au tu warafiki tu bandugu, so tena kwa kaka yake biologique, basi tu ni kaka yake grand frère. Wakati Mamadou anafika France akapata maisha kwa changamoto ya maisha kwa nguvu sana kule juu ya Mamadou. Hali ya maisha kwa nguvu. Unaona France hawezi maisha na Etats-Unis. Juu Etats-Unis niko nawaambia leo hali ya maisha hapo Marekani gisi iko kulingana na hali ya maisha ingine ya manchi ingine sawa vile nchi ya Europe. Bwato TV naangalia hapa ku screen kama unapenda kusoma vitu vimoya na hivi anatia kwa screen blank juu aye kusoma mzuri. Mamadou akakuya akafika France, hali ya maisha ikakuwa nguvu, kupata kazi kule iko nguvu sana. Lakini siku moja Mamadou anatembea barabara, tembea barabara, akakuona mtoto kwa etage ya 5e niveau, mtoto yuko kudirisha anataka kuanguka chini. Mamadou akaangalia, akasema nikiita ba pompier hapa hata nijifie mimi peke pompier. Mamadou akapanda bila ngazi, bila échelle, akapanda panda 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 mpaka kule ku 5e niveau, akakamata ule mtoto, akasauver mtoto, akamrudisha ndani ya nyumba na kamera na kamata. Kwa hiyo kisi tuko tunawaambia leo, Mamadou iko tajiri, iko millionnaire. Alipewa macadeaux, magari, mafranka, akaenda mpaka mu Élysée mule munani muikulu, munyumba kubwa yenye president kwa akakutana na President Macron kumubongeza, kumpatia envelope na kumpatia kazi ya bupompier France. Na alikuwa ajue Kifaransa kwa kidogo sana, akasomeshwa akaingia kubupompier na iko leo anatumika kubupompier ya France. Hivyo ndio tunasema mele mainchi ya yote ya Europe inaitaka mainchi ya njala. Kwa mainchi mwa penye ko mwesa ma Angleterre, ma Germany kuna maekonomia juu, mengine mainchi pale kwa mainchi moya kupata kazi ni shida. Ndio maana mtu wote wanapataka anafaka rêve ya kusema hivi akuye Umarekani. Michel Menge anamwombea Mungu kuya Umarekani upumuziki. Hapana upumuziki, ufanye kazi upate franka. Umarekani kuko na opportunité ya kupata franka. Kuko batu banakuyaka hapa, Michel Menge na bajua. Banakuya pa ngunda. Ngunda ndio anakuya sans papier. Kulikuwa hapa si, nani formulaire imekuwa tembea mu réseaux sociaux. Ye gouvernement ilitoa offre ya mtu wote mwenye ana makaratasi, hayakuwa na karatasi ya kutumika hapa Amerika, beko anapatiliwa $1000. $1000 mtu wote mwenye aana kazi hapa Amerika, alikuya hayakuwa na kazi, haana makaratasi. Ile formulaire ilikuwa inazunguluka, unayasi jina yako, kila kitu inaenda kule, bana kutumia chèque ya 1000 dolari, unaenda unabeba dolari ya kukusaidia 1000 dolari. Ndio tu wabasha combien de fois hii nchi kama haitaka ni grand pays United States, chitape vinju kwenye niko me ni nchi nzuri sana, iko na opportunité. Na ukifika hapa usiharibishe, usipoteze opportunité yako. Wamarekani hawapende mtu mvivu. Wamarekani wanapenda mtu wa kuchapa kazi. Nibambia tena, kama mnaona kuku mayai limulizaka mtoto mayai shalikalaka mayai alikala batoto yake, bamuza baba ye mama ye mama jua nini macho yako inakuwa rouge, Batu mama yule mshele mengi joni macho korushi. Umarekani muda wa kulala ni mdogo. Unaweza ona mtu analalaka mchana na busiku yote mzima anatumika. Ndio hapo Marekani. Lakini kama unaacha tu vitu yako ya aventure, upende aventure au upende nini, utafanyikiwa hapa Umarekani. Iko inchi ya opportunité. Tunarudia nyuma kidogo kwa basampa pe bakifika hapa kisha inakuwaka comparement na mainchi ya kule Europe. So mainchi United States, Canada, Australia. Wewe tu ukipanda, ukiingia tu mule mainchi na bambile mainchi na batayeno, ingia tu. Si tu hapa Amerika, unaingia tu Amerika. Ujue kama unapata bahati. Hata ulikata naona makaratasi kwa kurefule mtu hapa. Eh bwana, ku 100% sama 5%. Ushakaona inchi ile mainchi ya njala pale Europe pale. Policier iko nauliza makaratasi barabara. Oh, leta kitambulisho. Leta kitambulisho. Karanga muntu, karanga muntu, karanga muntu, karanga muntu. Ile ni lugha ya Kirundi. Karanga muntu maana identité. Ile mainchi ya Europe. Me hapa États-Unis hautonaka policier na simama barabara iko azibia mtu leta kitambulisho. Ukiona policier anasimama barabara anakulomba kitambulisho, Michel Menge, sababu ni droit yenu kubapatia info, ndio maana Michel Menge kwa palombe ya tele mais ka grippe kanambana kidogo. Mais tumalizie tu États-Unis hautonaka policier anasimama barabara ya modèle ya France. Oh, mkwabo mkwabo, oh. Identité, identité, identité. Sio nchi ya njala. United States inataka batu bakuye bafanye kazi, ekonomia yabo ipande. Ndio maana unaona ekonomia yabo inapandaka kila siku. Juu banafungula ma business na ukikuwa kwa étranger hapa, kama tunayua ushakuwa na makaratasi yako ya kuenea, activité yote utapenda ufanye, upende ufungula duka, ukipenda ufungula nini, pourcentage batakata mu Amerique ndio pourcentage batakukata na wewe. Hata kusema oh, juu ni u étranger tumukate franga mingi. Ah ah. Kwanza tena bebe biko na ma petite entreprise, ma entreprise budogo ndio biko na ma avantage tena hapo. Unaweza kuwa na entreprise yako kidogo, sama baka kulomba hata kitu. Mpaka wanaona ushapanda sana. Ndio sababu kukata tax kidogo kidogo. Tuko pale kusemea mambo ya Europe, baba anaishi Europe batabambia habari. France, Canada, nani France, Belgique. Bo maisha mwa Europe, bo maisha bwa njala. Makatasi, oh, papier, papier, papier. Leta papier. Bantu bako kwa papier mfuko. États-Unis unaweza fanya 5 ans, 10 ans. Hauna papier na unatembea barabara utasikiaka polisi na kuzibia barabara. Unakutana na polisi na kusalimia tu. Unapishana. Kwa polisi ya Amerika kukusimamisha uye kuko kitu. Swate banakushakia au uko unatembeza gari, ile gari swate haina makaratasi au ulienda mu speed mu vitesse ya mingi, bataka bajue kama unatembea vitesse yenyewe haistahili. Ndio watakusimamisha. Kitu kwanza katembea ID. Kisha ID, bakiona ID yako banaangalia, leta nani assurance. Assurance banaangalia kama ulitembeza mu vitesse yenyewe haimérite, soit bakupatie ticket ya kusema kama ulitembea mu vitesse yenyewe haistahili. Na vitesse hapa soit ni 40 kwenda ku 60 haiko mzuri, watafuta kwenda kufanya accident. Na kitu kingine batakufanya, batakupima test. Batakucheka kitu mkinywa, baangalie kama ulikunya pombe. Na kama ulikunya pombe na unatembeza mu vitesse ya mingi, banakunyang'anya driver license. Banakunyang'anya ile permis de conduire yako. Na gari banaita mtu akia kunyangula gari bapeleke. Kisha hapo ba polisi batakutia mu Soit baenda bakutie mu prison au kama ulikuwa unafanya accident batakukamata na kupeleka kwako. Njoo hapa Amerika. Lakini kama ulitembeza mu vitesse ya mingi na uyafanya accident na banakupima hauna pombe, hauna akukunya drogue, unabambia oh, mie sote nilikuwa nakamata mtoto kwa masomo nishachelewa. Huku unaweza kuwa na bahati kama wewe yakwaka na ticket, unaweza kuwa na bahati policier akusamee, akwambie basi ndio vile ingine siku hapana kutembeza tena mu vitesse ya hivi, bakurudishia driver license yako na bakurudishia nini nani yako ile nani assurance yako, na unaenda endelea na safari yako. Njoo hapa United States, njoo gisi biko vile, ni nchi ya opportunité. Sans papier hapa banamupatia valeur. Niko na mutu mwenye alipita kile manjia kule ya kule ma Mexique kwa kuingia Etats-Unis banapitaka manjia ya chochoroni, bana abata kiapa kuboda baenda fashi kwenye bata sote mamiri. Unaona sasa banakuya pale, banakuya ule jamaa kisha ni shuhudi yake, banafika ule mtu akubatembeza kana baachana na gari saa vile ku 1 kilometre, asema unaona njoo boda ya Etats-Unis ile, unaona ile mire iko pale, mufuate ile matala, mufuate ile matala, ule jamaa shikuma atapitaka hapo, mufuate ile matala iko pale, njoo kuboda. Maana kutembea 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 kutembea, mnafika mwile miri kuko fashi kwenye bana penyaka, ndio mnaanza kusote sasa miri, kusote miri deja kule. Sasa mnakuwa mkifika tu mwile miri deja beshaanza kubaona na makamera, ba policier américain beshaanza kubaona deja na kamera Mungu akui. Unafika pale ale mnaanza kusote mamiri, mnaanza kusote mamiri. Kufika pale policier aiko modela ba polisi ba Espagne banapikaka batu, policier peka nakubana na kuproteger, akale pita huko hata kurudi, uishafika pale hakuna hata kurudisha. Bebe kwa wanarudia bebe kwa fule kwa ile fule amkuwe kwa kapia kule ndio kana rudisha kwa nyama desordre sana ile kwa ya Trump. Mais uishafika tu ku border ya États-Unis huko na 80% ya kuingia bata kurudisha tena. Ba beba rudishaka pale beba ba Latino beba ile mainchi ya karibu karibu pale. Makisha na tu huko mtu mweusi wapi Congo leka oh Cote d'Ivoire, Cameroon, Senegal, nani Ethiopia, Guinée, oh nani unasema kama nani Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambie, Angola, nani Madagascar, ni kupitaka tu. Mewakana ba Latino, attention, bapite apite bapite pale babarudisha juba yabo mainchi yabo iko karibu karibu na hakuna fujo. Mebana yo nyie ba Afrika kule kwenu kuko makelele. Soyez les bienvenus mu États-Unis, Canada vile vile, Australie vile vile. Mais kufika kuboda Australie kwa matatu Australie kupembe kumumaji kule mumaosea kule hatari. Mais maboda yao ukishafika tu hapa maboda hapa kwa Mexique deja uko na probability ya kuingia Canada au kuingia United States. Ule jamaa kanishuhudia akasema sasa alifikaka pale. Sababu beko na nguvu bakasote bakaingia. Ule polisi akabambia, mbona mnaacha ule ngine mzee kwa kule nyuma? Kuko mtu kwa kule mzee. Kumbe iko naona deja mkamera, sema mchunge akui. Umwa arudie pale na mchunge pale kunani kwa mulingili. Ule jamaa karudia pale kumchunga ule papa mzee shachoka na yeye. Hiko nakuya tu ha. Ndio kumkamata mzee na yeye ndani United States. Mkifika pale mnaenda ku detention ndio banitaka. Bana bafunga. Bafunga mule juu baanze kuba uliza ulitokea wapi, identité yako complet, huko mtu wa wapi, unakuja kufanya nini? Après vile kama tuko mkongomani, ile maisha na kotaya pale baba, soyez les bienvenus États-Unis.
Bakutoshaka mule mu detention, banakupatia karatasi baleta njo ya kukupatia kwanza kuishi kwanza tu hapa na ntanda, na kuambia kama uko na ndugu yoko tena kwa ndugu yako cool. Na après vile bakupatia karatasi moja kusema weye uko demandeur d'asile. Naona kuzunguka tu, unaenda kwa mabiro sasa, kwa association. Michel Menge atakubeba kwa association kisha upate karatasi baita ndio work permit. Ile work permit kule nani Europe, kwa watu wafaka 5 ans, 10 ans iko mu Europe yapataka work permit. Work permit maana ile karatasi ya kutumika tu ya kurudisha kwanza uanze kufanya kazi. 5 ans mu Europe mtu ayapataka ile karatasi. Juu mwanchi mwanjala bana kazi. Mais États-Unis 3 mois, 4 mois, 6 mois banakupatia work permit, unaanza kutumika kazi, unaanza kupata franga yako. Bakupatia kitu baita social security, njo na iko karatasi moja ya siri, mwile karatasi njo muko maisha yako yote. Ukitaka mu kompyuta wanaona information yako yote na kuuliza leo waisha paona. Bakupatia ile work permit, bakupatia social security, unaanza kutumika. Kisha sasa pale banaangalia kitu utatumika, hauna ma problème, unaishi mzuri. Ukipata tu franga yako unaona unakamata na unauza na gari yako. Unaanza kutembeza upeke gari. Lakini kwa Europe kule, niko bado wewe kule biko na ma 20 10 ayo hakutembeza hata gari. Anaishi mu Europe. États-Unis 6 mois, 3 mois hapa kama ulikako hiyo gari, utaanza kutembeza gari. Njo inchi ya opportunité, United States, Canada, Australia. Mais benzetu bale Canada na Australie biko mingi mingi kuma social. Ukifika kule batakugate kupatia mafranga mafranga. Ndio ashaka chuma bunyumbe na kufaka Canada na Australie. Bana fia franga ya batoto. Mais États-Unis hakuna vile. Kwenda kuchapa kazi. Nyima mtoto samaki mpe umfunze kuroho. Ndio États-Unis. Umuime samaki funza kuroho. Ajuia pe samaki. Kila siku asikuwa na kulomba. Mais Canada kule ukifika kule na Australia uko na batoto bwana wewe batoto za fadhili zinaingiaka tu kumwezi kumwezi. Unalipa nyumba na unalipa masomo ya batoto, unabaki na kidogo yako. Mais États-Unis haziko zile za bure, ziko wapi? Ziko Canada na Australia na kule kuma Europe. Mais hapa chapa kazi, nyima mtoto samaki umfunze kuroa. Katikati kupatia samaki na kufundisha kuroa, yapi mzuri mwaka ufuata Bwato TV. Nataka makomantere yenu mumwandikie Michel Menge katikati kufunzwa kuroba, kwanza kujuia samaki yako wewe peke na kupatia samaki. Mtampatia Michel Menge kwa makomantere na mnapenda kuandika. Mtampatia Michel Menge réponse kwa makomantere. Bwato TV en direct ndio kipindi ya leo ile Michel Menge waletea ya kubonesha koma hii nchi ko nchi ya opportunité United States. Kuko United States Kingdom na kuko United States of America. Ukifika hapa tayari ushafika, tayari ushafika. Kazi utapata, franga utapata, mtu asikudanganyake. Meari amesha yuko juu kidogo, me funza mtoto, nyima mtoto samaki, mfunze kuroa. Ndio kipindi ya leo ya Bwato TV alibaletea. Asante sana Michel Menge en direct na Bwato TV. Bye bye.